Ni Alhamisi, Februari 14, 2001. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe huu unakujia baada ya kutafsiriwa kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu inayoletwa kwako kila siku, ikusaidia kuliweka neno la Mungu kwenye vitendo katika maisha yako ya siku kwa siku. Mafundisho haya yameshawabariki na kuwasaidia mamilioni ya watu. Yako katika lugha zaidi ya 3,000 sasa duniani na yamesambazwa zaidi baada ya Biblia. Bado yanaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingine nyingi zaidi. Mafundisho haya yanatayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome na nimekuletea kwa lugha ya Kiswahili ili kukupa urahisi zaidi wa kujifunza neno la Mungu na kushauri ujifunze pia mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema iko ndani yako. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, nalo linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Baadhi ya watu wanamlaumu Mungu kwa kila tukio baya katika maisha yao na duniani pia. Na hayo ni matokeo ya kutokujua au kutokuwa na ufahamu au ujinga wa kutokuelewa. Mungu ni mwenye nguvu zote, na bado nguvu zake za kutengeneza miujiza unayoihitaji au unayotaka iko ndani yako. Unahitaji tu kuiweka nguvu hiyo kwenye vitendo. Soma mstari wa neno la msingi kwa makini tena. Nalo linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, katika kadiri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Chochote atakachofanya Mungu katika maisha yako inalingana na uwezo wa nguvu yake ndani yako. Kwa hiyo huwezi kwa kweli na hutakiwi kumfanya awajibike na yote yanayotokea katika maisha yako. Na pia si yeye anayechelewesha kutimia kwa neno lake katika maisha yako. Wewe ndiye unayetakiwa kuiamsha nguvu iliyo ndani yako. Haijalishi unahitaji nini, iwe uponyaji, kuongezeka kifedha, kazi mpya, kupata mtoto, kukua na kuongezeka kwa huduma yako, biashara au taaluma yako, mafanikio kitaaluma na kadhalika. Nguvu ya kufanya hayo yote yatokee iko ndani yako. Bwana Yesu alisema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hiyo nguvu ni nguvu yenye uwezo mkubwa kiutendaji na inaweza kuleta mabadiliko, na namna ya haraka kuifanya ifanye kazi ni kunena kwa lugha. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4 inasema, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Hiyo inamaanisha kuwa anayenena kwa lugha anajitia nguvu au kuamsha nguvu isiyo ya kawaida ndani yake. Anachochea nguvu ya kiungu kutokea ndani yake. Nguvu hiyo ya Mungu pia inachochewa unapotamka kulithibitisha neno kwa ujasiri. Mungu na neno lake wa umoja. Unapokiri na kutamka neno kuhusiana na hali yoyote, unaifanya nguvu yake kuanza kuleta mabadiliko katika hali hiyo. Endeleza tabia ya kutafakari juu ya neno, tafakari na kuzungumza neno, na utaanza kuona nguvu ya Mungu ikiachiliwa katika maisha yako. Maombi. Omba pamoja nami. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa nguvu yako inayofanya kazi kwa nguvu ndani yangu kuleta mabadiliko ninayoyatamani. Hata sasa ninabadilishwa kwa utukufu wako, na neno lako linashinda yote katika maisha yangu, likinisababisha kutawala na kumiliki katika haki na ubora, katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 29 Na Warumi sura ya 8 mstari wa 26 hadi 27 katika tafsiri ya Amplified Classic, pamoja na Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 19. Kwa leo naishia hapo. Unaweza kufuatilia masomo haya kupitia channel yangu ya YouTube ambayo inapatikana kwa jina langu. Pia kama una maswali au unataka kumjua Bwana Yesu kwa kumpa maisha yako, napatikana kwa nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.